Napenda kuwapongeza kwa kuendelea kubuni huduma bora na nafuu, mfano huduma mpya ya Teleza kidijitali ambayo kwa mara ya kwanza benki inatoa mikopo midogo midogo bila kufika kwenye tawi la benki na wala bila kuwa na dhamana. Unakopa tu mwenyewe kupitia simu ya mkononi mpaka kiasi cha shilingi 500,000. Yaani ni kauli tu. Hongereni sana na asanteni sana. Mikopo ya aina hii itaondoa adha kwa mama ntilie, baba lishe na watu wengine ambao wana biashara ndogo ndogo, mitaji yao haizidi shilingi 500,000. Hii ina faida kubwa ya matumizi sahihi ya teknolojia, kwani wananchi wengi hususan wafanyabiashara wadogo wadogo kama mama na baba lishe, machinga na hata waendesha bodaboda, huduma hii itawanufaisha sana.
Kwa upande wake, meneja wa uchumi na takwimu BOT kanda ya Kaskazini Ernest Nduguru amewataka NMB kuwahudumia wananchi kwa uaminifu katika huduma ya ATM na kuboresha huduma zao kipindi cha sikukuu na siku za Jumamosi na Jumapili.
Rai yangu kwa NMB, hususan katika ulimwengu huu wa biashara za ushindani, ihakikishe tawi hili jipya linafanya kazi kwa uadilifu na kuhudumia wateja wake kwa kiwango kinachohitajika ili kuendelea kujiwekea imani kwa wateja wake. Kumekuwa na utamaduni wa benki, hii sio kwa NMB peke yake, kushindwa kuwahudumia wateja wake hasa katika huduma za ATM, hususan katika siku za sikukuu na siku za weekends. Unaweza kufika kwenye ATM ukakuta hakuna hela. Hili ni tatizo la karibuni benki nyingi. Mimi binafsi ni mteja wa mabenki yetu, sio NMB peke yake na mabenki mengine. Hii changamoto namna hii nimeshawahi kuiona. Kwa hiyo ni vizuri changamoto hii ikaweza kutiliwa maanani.
Alfred Shayo ni afisa mkuu wa wateja wakubwa na serikali wa benki ya NMB amesema benki ya NMB ipo tayari kuwahudumia wananchi wote na akatoa rai kwa wakulima.
Kama mlivyosikia kipindi cha nyuma kwamba serikali ilitoa trilioni 1 kwa ajili ya kukopesha sekta ya kilimo kwa riba ambayo ni chini ya 10%. Benki ya NMB hatukwenda kuchukua hela BOT, lakini tulitenga hela zetu bilioni 100 ambayo tulikopesha kwa 10%. Ile bilioni 100 iliisha, na vile vile tumetenga tena bilioni 100 nyingine ambayo tunakopesha kwa wakulima wadogo wadogo kwa riba isiyozidi 9%. Hii inaonyesha namna gani benki ya NMB inawajali wakulima, hasa wale wakulima wadogo wadogo, kwa sababu mikopo hii hatutoi zaidi ya bilioni 1, ni wale wakulima wanahitaji mkopo wa bilioni 1 kushuka chini.
Benki ya NMB Ngamiani kwa kuthamini uwepo wa kata Ngamiani wametoa mabati 250 yenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Masiwani iliyopo kata hiyo. Glory Machare, Tanga Television.